Rais aliunda jopo, lile jopo lilikuja na mapendekezo. Mojawapo la pendekezo lililokuja nalo ni kwamba inabidi wananchi wapate chanjo. Kwa hiyo baada ya kushauriwa rais kwamba wananchi inabidi wapate chanjo kama kinga ya huu ugonjwa ambayo itampelekea mtu anapopata chanjo hii hawezi kwenda kwenye hali mbaya zaidi. Akashauri Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wapate chanjo, japokuwa hii chanjo hii ni kwa hiari, sio lazima. Wewe kwa hiari yako, ndo maana tuko hapa, tutakupa elimu, ukiridhia utapata nini? Chanjo hii. Umuhimu wa chanjo hii, tunaona kwamba mtu anapopata ugonjwa huu, anapolazwa hospitali, utatumia kipato kikubwa sana kujitibu. Kwa siku mtungi wa gesi sio chini ya shilingi 50,000. Mtungi huu kwa mfano, mtu anatakiwa kwa siku utumie mitungi labda tuchukulie 10. Kwa hiyo tulichoshauriwa sisi kama wataalamu wa afya ni kupita kwenu huku kuwapa hii elimu, kwa nini watu wachanje na hii chanjo ina manufaa gani kwenu.
Kilichotuleta hapa ni kutoa elimu kwa kifupi, lakini kuhamasisha kwamba muweze kuchanja chanjo hiyo ambayo ni chanjo bora, ni chanjo ambayo imethibitishwa na imehakikiwa ubora na usalama kwa ajili ya matumizi, na imeanza kutumika kwenye nchi nyingine, lakini pia na sisi Tanzania baada ya Mheshimiwa Rais wetu kuzindua, na sisi pia tukaanza kutumia. Na kwa jiji la Dodoma mpaka sasa hivi wamekwisha kuchanja watu takriban 14,500 na leo tunaweza tukafika 15,000. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wa mtaa huu muweze kujitokeza kwa wingi na nyewe kuchanjwa ili muweze kukingwa dhidi ya ugonjwa wa UVIKO-19 au corona kwa lugha ambayo tulizoea pia.
Asante. Kwa majina naitwa Baraka Suma. Labda mimi nizungumze kuhusu hiyo chanjo. Chanjo mnasema ni kinga. Lakini sasa kama chanjo ni kinga, mbona kati na nyinyi hapo mnatuelezea kwamba mshachanjwa tayari na bado inaonekana mnakuja mmevaa corona. Ina maana nani, sorry, barakoa. Kwamba ina maana tayari bado mnajikinga kuambukizwa. Unaona? Sasa hii kinga inafanya kazi gani kama tayari ushachanjwa na bado unakuja kujikinga ili usiambukizwe hiyo corona?
Kwanza ukichanjwa bado kuna uwezekano wa kuambukizwa. Sawa. Corona, I mean, chanjo hiyo inakuongezea mwili kinga ya kupambana na virusi vile vya corona. Kuna uwezekano wa kupata virusi vile, na ukivipata hautaugua kiasi cha kuzidiwa mpaka ukalazwe, hautaugua kiasi cha kwenda mpaka uwekewe oksijeni. Lakini kama jamii yote tutaamka tuchanje kwa pamoja, angalau tufikie kiwango cha 70% na kuendelea, kwamba Watanzania wote wanaotakiwa kuchanjwa wamechanjwa. Hapo jamii nzima tutakuwa tumeikinga. Kuna kitu kinaitwa herd immunity, kwamba jamii itakuwa imekuwa na kinga. Kwa wakati huo sasa ndio tutakuwa tuko free, hatutaweza kuvaa barakoa.